Leo nimeamua kuzungumza yaliyonikuta Zanzibar. Na kwa nini nimekumbuka kitu kilichopita miaka 10 nyuma katika kisiwa cha Zanzibar. Nimekumbuka kutokana na kifo kilichotokea cha kiongozi wetu. Ukitizama kwa kina, kiongozi wetu alikuwa anajenga msingi wa kujitegemea. Na ndiyo maana katika utawala wake naamini 90% hakwenda nje ya mipaka ya nchi yake. Na kama alitoka, alitoka katika hizi nchi za karibu karibu, kwa maana za Afrika. Nakumbuka labda South Africa, lakini ndani ya Afrika. Sidhani wakati alipokuwa rais, sina kumbukumbu sahihi kama alivuka nje. Kwa mtazamo wangu nilikuwa naamini kuwa anataka kuwaonesha Watanzania umuhimu wa kujitegemea, au inawezekana kufanya mambo mengi bila kuvuka nje ya mpaka. Nimelikumbuka hilo baada ya kukumbuka kisa kilichotokea Zanzibar wakati kipindi hicho kuna ile serikali ya umoja wa kitaifa na Babu Duni akiwa waziri wa afya kipindi hicho. Niliwahi kuuliza kwa nini Zanzibar haina mashine ya viral load machine, na kuna watu walioathirika wengi na wale wakubwa wana magari mengi tu ya kutembelea. Kwa nini yasiuzwe magari yale wale Wazanzibari wakapata kujua kiwango chao cha virusi ni kiasi gani katika miili yao bila kusafirisha damu kuleta bara? Nilikuwa najiuliza maswali hayo wakati niko Zanzibar. Na ni kipindi kirefu sana sijakwenda Zanzibar, lakini naendelea kuwasaidia Wazanzibari ushauri, na imekuwa Charming Tea ina msaada mkubwa sana kwa Wazanzibari, hasa kipindi hichi cha corona. Nilikuwa nataka kuoanisha vitu viwili hivi. Miaka iliyopita mingi tokea serikali ya kwanza ya Umoja wa Kitaifa na uongozi huu ambao sasa Mungu akipenda muda si mrefu tarehe 26 tulivyotangaziwa rais wetu atafikishwa kwenye nyumba yake milele. Unajiuliza ni kitu gani kinachosababisha hayo na kwa nini mtu alikuwa anataka kujenga msingi wa kujitegemea. Unaweza usinifahamu haraka, lakini kama utafikiri kwa kina unaweza ukanielewa. Nilikuwa na maana misaada mingi sana imeingia Tanzania, imeingia Zanzibar, lengo mtu ajue afya yake ilivyo. Lakini kwa nini Wazanzibari hawakuona umuhimu wa kuwa na mashine hiyo? Au kwa nini hawakuona umuhimu wa kuwakagua afya ndugu zao pasipo kuleta damu Tanzania bara? Ukiona hilo utaamini TR Msigwa aliwaza mbali zaidi katika kufikiri namna gani anawasaidia watu wenye matatizo ya alama mbili katika vipimo ambavyo vinakatisha tamaa na vinachosha katika safari ya maisha. Anaotaka kuolewa au aliyokuwa ndani ya ndoa, kwa maana mjamzito, atapogundulika ni positive, hukata tamaa ya safari ya maisha yake. Kwa maana anachoona sasa anakwenda kupoteza matumaini mapya, na wakati mwingine inakuwa ni moja ya sababu ya kuondoka duniani, kwa sababu anachanganyikiwa kutokana na kupata taarifa ile mistari miwili, kwa maana mtu huyu ni positive. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo. Ndio maana tukaendelea kutafakari na kujifunza kwa kina. Tunaweza tukachelewa kufika, lakini tunaamini tutafika salama katika njia tunayokwenda katika kutatua tatizo linalotukabili. Tatizo linalowakabili walio wengi ni ile alama mbili tu.
Ukitizama kwa mujibu wa sayansi ya wenzetu, nimezungumza sana katika vipindi vyangu vya nyuma, haina maana yoyote. Lakini ukitizama katika mazingira ya maisha ya kibinadamu ya kawaida, ina maana sana. Kwa sababu mtu anapoambiwa yeye ni positive, hupoteza kabisa matumaini ya safari ya maisha yake na kuona wakati wote ni mtu wa kufariki. Au anaanza kujiuliza, nitakunywa dawa kwa miaka yote itakayobaki? Kama akiwa na miaka 20, akiwa na miaka 30, kama ataishi miaka 60, tafsiri yake ana miaka 30 ya kuendelea kula dawa. Ndio maana tukaona tuna kila sababu ya kujifunza ni namna gani tunaweza kusaidia kuondoa tatizo hilo ili mtu awe huru kiakili na awe salama katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo kiongozi aliondoka sasa alikuwa anajenga msingi wa kujitegemea. Kila mtu alifanya kadri ya uwezo wake na wakati wake, na yeye alikuwa anaamanisha watu kwa wakati wake, lakini hasa akisisitiza watu kufanya kazi. Na mwanadamu ana sifa mbili. Mwanadamu ana sifa ya wema na mwanadamu ana sifa ya mabaya. Kuna watu wamkumbuka kwa mema, kuna watu wamkumbuka kwa mabaya. Hawa watu wawili hawafai kulaumiana, kwa sababu ndio sifa ya msingi ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kufanya mema matupu, maana yeye sio malaika. Na mwanadamu hawezi kufanya mabaya matupu, haiwezekani. Lazima kuna jambo moja litakuwa jema, kuna jambo moja litakuwa baya. Lakini kitu cha msingi ni ile kuwahamasisha watu wafanye kazi kwa juhudi. Hili ni jambo zuri sana. Unapofanya kazi kwa juhudi na maarifa, unatengeneza msingi wa kujitegemea. Tunaona kejeli na kebehi kwa kuhamasisha watu watumie dawa ambazo zimetengenezwa na miti au zimetengenezwa na wataalamu wa ndani. Lakini wanaokebehi hilo, tunaona wana PhD, tunaona wana master, tunaona wana shahada nyingi, lakini hata mfano wa kibiriti hawajatengeneza. Sasa unapowatizama wa binadamu unaweza usiseme mengi, lakini ukapata jawabu mengi kutokana na unavyowatizama wanadamu, kutokana na mitazamo yao. Tuna watu wa PhD wengi tu, tuna mainjinia, tuna master, tuna kila shahada, na kila mwaka vyuo vikuu vinamwaga wanasheria wengi, vyuo vikuu vinamwaga wanasayansi wengi, lakini hakuna hata kitu kimoja walichotengeneza kutokana na taaluma zao, kutokana na degree zao. Kwa hiyo cha msingi ni msivunjike moyo, kwa sababu aliyokuwa akipigania na kutamka kauli imara kusema waliopitwa na wakati si wanaotengeneza dawa za asili, wanaozibeza ndio wamepitwa na wakati. Ule ndio ukweli aliozungumza rais aliyopita John Pombe Magufuli, na hili ni jambo la maana na lisiwavunje nguvu wale wanaotengeneza dawa zilizosajiliwa na zilizopita katika vigezo vyote, kwa sababu hata hao waliosoma elimu ya kisayansi na wakawa na shahada za juu hakuna walichotengeneza kwa mujibu wa taaluma yao katika kusaidia Watanzania. Hakuna walichotengeneza. Kwa hiyo tusipoteze wakati wa kufikiri kwa namna hiyo. Tusipoteze wakati. Msingi wa nukta yangu wa mazungumzo yangu ya leo, msingi wake ni mmoja tu. Nimekumbuka niliyoyaona Zanzibar wakati huo, lakini nikamchunguza anaondoka sasa wakati huu ambaye kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo atafikishwa kwenye nyumba yake ya milele tarehe hiyo ambayo 26 nafikiri, kama sio 25, 26 kama sikumnukuu vibaya msemaji wa serikali, ndio siku ambaye kiongozi wetu atafikishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini kikubwa alichokisema, na ndio nukta yangu mimi ya leo ninayosema, tusivunjike moyo kwa sababu ameondoka. Amelituhamasisha kwa kiasi cha kutosha, tuendelee kupanua wigo wa kufikiri namna gani tutafanya kazi kwa maarifa na juhudi kuhakikisha tunafikia katika lengo tunalokusudia. Nukta yangu ya leo ni hii. Lakini kwa nini nimesema watu wengine?
Ni kuwafanya hawa wenye harakati zao wasivunjike moyo na maneno ambayo yanayozungumzwa na watu wengine kama kukebehi au kuzungumza kama hakuwa makini. Si sawa. Kwa hiyo usivunjike moyo wakati unakwenda, kama alivyosema Mwalimu Nyerere, usigeuki nyuma ukageuka jiwe. Hapana, endelea kusimama imara na kupambana katika safari yako ya maisha. Iko siku utafika sehemu unayokusudia kama utamuweka Mungu mbele na utaheshimu kanuni, nidhamu katika kile unachokifanya katika safari yako ya maisha. Nikazungumza kwa nini tunaendelea na utafiti huo wa kupoteza mistari miwili, mstari mmoja katika kipimo kile. Ni kuendelea kuona waliosoma kwa kiwango kikubwa na wakaaminiwa na wanasayansi katika muda mrefu tokea nchi yetu ipate uhuru hawajaweza kufanya lolote la maana, kwa maana ya kuvumbua kitu ambacho kinakwenda kutatua matatizo ya HIV, matatizo ya kansa, matatizo mengine haya kimaradhi ambayo yanalimong'onya taifa au yanalitafuna taifa kwa kiasi kikubwa sana. Ni bora ukaendelea kutumia dawa ambayo imesajiliwa na ni salama, ambayo ni hii hapa 4A9, ambayo ni salama, imesajiliwa na ina uwezo mzuri wa kupunguza kiwango cha mstari ule na hatimaye mstari ule ukapotea na ukabaki salama. Ni bora ukachukua maamuzi hayo katika safari yako ya maisha. Leo ukienda, wakati nafanya ziara ya kukusanya maoni katika mkoa wa Morogoro, utatizama utaona watu wengi tofauti tofauti wenye maradhi tofauti tofauti wamekwenda kupata mafanikio ya kutosha baada ya kutumia dawa ambayo ni salama. Na wao walihangaika kwenye mahospitali. Watu wengi wamenihadisia wamehangaika kwenye hospitali pasipo mafanikio yoyote na tija yoyote ambayo imepatikana. Kuna wengine nimekutana nao pale Mbingu wameshatembea hospitali zaidi ya 6 hawakupata mafanikio. Hata dada mmoja tulimuona alikuwa na uvimbe mkubwa, katoka hospitali ambayo tunaamini kuna wanasayansi, hakupata mafanikio. Kwa hiyo tusipoteze wakati wa kufikiria kwa nini huyu anasema hivi, kwa nini huyu anasema hivi. Kaa katika msimamo, endelea kupambana, uhakikishe unapata mafanikio pasipo kushughulishwa na maneno ya watu ambao hawana walilolifanya na kwa muda mrefu sana. HIV inaua watu wengi sana. Kansa inaua watu wengi sana. Mambo mengi yanaua watu wengi sana. Tumewezaje kutumia wataalamu wetu wa ndani kudhibiti vifo hivi kwa kiasi kikubwa kuliko mahesabu ya makaratasi? Kwa madhumuni ya mazungumzo yangu ya leo, kuwatia moyo wale waliokuwa na harakati za kuendelea kufanya tafiti zao, kufanya kazi zao, wasiyumbishwe na maneno ambayo kwa kweli hayana msingi wowote katika safari ya maisha. Ndio maana nimesema tuna kila sababu ya kuendelea kumuenzi rais ambaye sasa ameondoka duniani, lakini alituachia neno moja, neno moja, tufanye kazi. Na heshima ya mtu ni kazi. Leo tunaona vijana wengi hawana kazi, tunaona utu wao na heshima yao haipo kwa sababu hawana kazi. Leo tunaona Uingereza, tunaona Marekani, vijana wengi, watu wengi makazi hawana. Kwa hiyo hawezi kufanya yale yanayolinda utu na heshima yao kwa sababu hakuna kazi. Mimi na rafiki yangu mmoja Marekani huwa naongea naye sana. Haipiti wiki tunaongea zaidi ya mara tatu mara nne. Ni binti yuko kwenye ghorofa, juzi alikuwa kwenye ghorofa ya 18, anafanya kazi. Kazi ngumu sana. Lakini mtoto wa kike na bila kufanya kazi hakuna kinachokwenda. Kwa hiyo utu wa mtu ni kufanya kazi. Na kazi, usichagui kazi, kuuza vitumbua, kuuza chochote kile ambacho kitakuwa ni halali, ni vizuri kukifanya kwa umakini na nidhamu, na hatimaye jawabu liweze kupatikana. Inawezekana. Kwa hiyo tusivunjwe moyo na maneno ambayo kwa kweli hayana maana yote na hayana mantiki yote. Tuendelee kupanua wigo, tuendelee kupanua wigo wa kifikra na ubunifu katika kazi tunazozifanya, ili tuweze kujisogeza mbele kwa mafanikio kutokana na kile tunachofanya.
Kama hutoipenda kazi yako, kama hutokuwa na ubunifu kwenye kazi yako, unaweza ukalalamika kila siku unarogwa, kazi haiendi, kumbe maskini ya Mungu huna mbinu na ubunifu katika kuimarisha msingi imara wa kazi yako na mambo mengine yakaenda. Mazungumzo yangu machache leo, nukta ni hizo tatu. Utafiti wetu unaendelea vizuri, tuendelee tufanye kazi, tusishughulishwe na maneno ya watu ambayo ukiwatizama hawana walilofanya na wameshindwa kujiajiri na hakuna chochote cha maana kinachofanyika. Tufanye kazi kwa dhamira nzuri, tutafika tunapokusudia kama tutamtanguliza Mungu mbele. Hakuna kitu kama Mungu, hakuna sayansi kama Mungu, hakuna chochote kama Mungu. Mungu ndio amekupa uwezo wa kufikiri, Mungu ndio amekupa afya, Mungu ndio amekuondolea maradhi, Mungu ndio anafanya kila kitu katika dunia. Ukijidanganya ukaona Mungu si lolote si chochote, ni uvivu wa kufikiri na ni ujinga. Kwa hiyo utakwama tu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Ndio maana rais wetu alipenda sana kumtanguliza Mungu mbele. Hata aliposimama, alipoona watu na dereva daladala, akamwambia kaa vizuri kwenye gari, mweke Mungu mbele, fanya kazi. Hilo ndio jambo la maana sana. Tumia taaluma yako, lakini jua kabisa kuna Mungu, na Mungu ndiye anaweza akakuongoza na akafanya kile unachokitaka kikawa kwa kuheshimu kanuni na utaratibu. Ni vizuri sana tumtegemee Mwenyezi Mungu ili tuweze kufika katika malengo tunayokusudia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRA. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.